Bahati mbaya au ndo tuseme fardhi, wenye viti wangu wote wawili tushatangulia mbele ya haki. Wa kwanza alikuwa Bwana Shaban Ramadhan, wa pili akaja Bwana Mzee Kweche. Mheshimiwa Waziri, kwanza napenda kukupongeza kuchukua fursa hii leo kuwa pamoja na sisi hapa. Tasnia ya soka la Zanzibar hapo unapoona wengi wao hapa, wengi wana professional zao na wana taaluma mbalimbali, na ukitaka hata fundi bomba hapa unapata, ukitaka wanasheria unapata, ukitaka watu wa marketing unapata, ukitaka lawyers wote wapo hapa. Nikirudi nyuma kidogo, nasema kwamba Mheshimiwa Rais anasema yajayo yanafurahisha, na ukiangalia hapa kweli kuna sura ambazo yajayo yanafurahisha. Tuna archive ya Sheikh Said Salum, mwandishi wa barua siku nyingi, pale ni kisima cha hikma kwa Zanzibar ambayo tunabaki kuwa nayo. Tunaye kakaangu hapa Gulam Abdallah, ni mmoja kati ya walimu wakubwa sana hapa Tanzania, sio Zanzibar, Tanzania. Ni mmoja kati ya makocha ambao walisoma na Sir Alex Ferguson, yeye na Burhani Msoma. Leo imekuwa hawajulikani wala hatambulikani, kiasi kwamba hata ndugu yangu hapa kocha Salum Bausi alisema kuna kipindi kimoja cha Dar es Salaam, kituo kimoja ambacho mimi wanakiangalia sana cha Wasafi. Yeye kashindwa kusema, mimi nasema kinatuita sana Wazanzibari wala urojo. Wanatuponda kwa watu kama watu watano hivi. Akiwemo Shaffih Dauda, rafiki yangu Maulidi Kitenge. Tunapondwa sana Zanzibar. Ile TV mimi inanikera sana. Inanikera kweli kweli tena. Nikija upande mwingine, naye nimetoa mmoja hapa Ali Sharif Adolf. Huyu bwana maskini alianzisha timu ya Zanzibar Beach Soccer na akachukua kombe la Afrika Mashariki na Kati. Kaja kaporwa, kaja kwa kina Boniface Pawassa, Juma Kaseja na kina Mgosi, kana kwamba sio yeye ndio alianzisha timu ile. Sasa hapa Dr. Hussein Mwinyi anasema tuchukue makaburi, lakini anasema sasa hivi mlivyoanza, tunaanza Zanzibar mpya. Nafikiri umefika wakati sasa hivi kwa Zanzibar lazima tuwemo ndani ya TFF, ni lazima, sio ombi, kwa sababu mambo ya kisheria, sheria inasema kuna kitu kuomba na kudai. Kudai unadai haki yako, kuomba mtu ana hiari yake kukupa. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba hili swala la wachezaji wa zamani, mwenzetu juzi nilikuwa wanaangalia katika mitandao fulani, naibu waziri wa michezo ametoa siku 14 kuhakikisha wachezaji wa zamani wote wanalipwa na TFF waliocheza ligi Tanzania bara. Sasa sijui sisi Zanzibar watafikiria nini wenzetu ambao miaka ya nyuma tulikuwa tukipigwa makofi na hakuna tulichokipata. Nikija mbele nilisema kwamba siku nyingi huhojiwa vipindi katika television, nasema mpira wa Zanzibar umekuwa kama mwezi wa Ramadhani, mwaka mara moja, ambao anakusudia kwamba ni kombe la Mapinduzi. Na walipokuja kina Karia wenyewe waliiona Zanzibar kwamba tunao uwezo kwamba hata kuhost Challenge Cup. Tatizo lililopo kwamba serikali naweza kusema kwamba nailaumu haikutoa support kuwapa viongozi ambao walikuwa katika hiyo ZFF, kuwapa support kwamba kuwasaidia nini wafanye. Wenzetu Tanzania bara walipotaka mabadiliko ya soka, Rais wa awamu ya nne Jakaya Mrisho Kikwete alisema wadau wa soka akiwa na wachezaji wa zamani wote, marefari, makamisa, wakae wamtafute jina la mtu ambaye anaweza kuongoza soka la Tanzania, apelekewe jina lake, na alipelekewa ndio Chila Tenga, na tuliona mabadiliko. Na wakati wa utawala wake Tenga alisema timu ya taifa ya Jamhuri ya Muungano, kocha mkuu atamleta Max Maximo, msaidizi wake akawa Ali Bushiri, meneja timu alikuwa Titus Bandawe, daktari alikuwa Abdalla Kuku. Ndugu yangu Ali Bushiri walipofukuzwa kama kuku hawa, wakatolewa na walitoa sio wenyewe Zanzibar, tulikuwa fanya fitna. Leo tunashindwa kumwenzi kocha Bushiri, kaleta mapinduzi makubwa sana ya soka la Zanzibar. Leo kila timu zote za Zanzibar zinavaa bibs, kaleta Bushiri. Lakini leo nataka kusogea katika ile ofisi za TFF, atakiwa kuonekana bwana mkubwa. Kwa hiyo tunasema Mheshimiwa Waziri, unapotaka kuunda bodi zako au watu wako kukusaidia, tafuta humu humu ambao unawaona hapa waliopo, na naamini wengine hawataka hata posho kwamba wizara yako iwalipe. Tunaweza kwenda kwa pesa zetu sisi wenyewe kwenda kupambana na wenzetu wa TFF kuweza kudai haki zetu za msingi ambazo tunapaswa tupewe. Haya kwa machache naomba kuwasilisha.
Habari za asubuhi Mheshimiwa, mimi nilikuwa mwenyekiti wa Baraza la Michezo, muda wangu umemaliza. Nitasema mambo ambayo wengi atawaudhi.
Kwanza, hatuna wataalamu wa michezo, sio football, wataalamu wa michezo hapa Zanzibar waliokuwepo 0.2%. Nimechukua hii sera ya michezo kuonesha kwamba inasisitiza taaluma. Kwa hivyo hakuna taaluma ya michezo Zanzibar. Tunao moja, mbili, tatu, lakini hatuwatumii vizuri, tunapiga vita. Of course na wao wanatakiwa, wanasema mtume akifukuzwa kwao akaenda huko anakuwa mtume zaidi. Kwa hivyo wako wanatunukiwa zaidi wanapokwenda Dar es Salaam au bara. Kwa hivyo hilo jambo la kwanza, hatuna wataalamu katika michezo yote yote, sio mpira tu, yote hatuna wataalamu. Ndio maana tunapata tunao watu wa digirii waliotoka huko, lakini si wataalamu wa michezo. Kwa hivyo tunataka wataalamu wa michezo kama sera inavyotaka kutuongoza. Pili, mheshimiwa, hupati kiongozi wa mpira hapa Zanzibar ambaye si interested party, huwezi kumpata. Atakuwa na timu, atakuwa mchezaji wa zamani, lakini anatakiwa awe na ethics. Sasa hii ethics ndio inatuondoa, inaondoka kwa viongozi wetu wa michezo. Timu yake anataka isiteremke, japo tori, natumia neno tori maana yake wa mwisho zamani, hata akiwa tori basi ateremke, kwa sababu yeye yuko mbali, hana ethics. Ukiwa umeweka kanuni na masharti ya mchezo lazima yafuatwe. Sasa tunapata matatizo ambayo huyategemei mpaka vyombo vya serikali viingilie, si sura nzuri. Kwa hivyo bado hatuna wataalamu wa michezo, tunao kidogo sana, hatuwatumii, wanapigwa vita. Ukienda wizarani huko siku nyingine utapita tu wakwambia, lakini wanapigwa vita, sijui kwa nini, na wao ni wataalamu. Kwa hivyo kwanza tuweke sawa, tuone vipi tutapata wataalamu wa michezo, administrators, sports administrators. Sisi tunakuja, kocha kaja kaingia kafungua timu yake kawa kiongozi wa mpira. Lakini sijui niseme la mwisho kuhusu vilabu. Vilabu na vyama vina katiba zao, wameonyesha namna gani watapata fedha za kuendesha michezo. Of course serikali inasaidia. Mimi mwenyekiti wa baraza nilikuwa, utapata maombi na system ya serikali wengine hawajui inavyofanya kazi zake, wanaona kwamba kila kitu ni jukumu la baraza au la serikali, lakini vyama, vilabu vimeeleza katika katiba zao watafanya nini katika kuendesha shughuli zao, iwe ZFF. Wengi wanahitaji ZFA, imekufa ZFA, sasa hivi ZFF. Kwa hivyo wengi wanazungumzia serikalini, serikalini. Mtaalamu mmoja hapa akazungumza kuhusu sponsorship. Ikiwa tutapata huyo mdhamini, take, give and take, yani chukua na yeye umpe, lakini ikiwa wewe unachukua tu wewe humpi, hawezi kuendelea. Kwa hivyo mheshimiwa, lazima tuwe tahadhari, tuwe na wataalamu ambao watafanya mipango mizuri. Niliwahi kusoma, niliona clip moja, mheshimiwa, unatuguarantee wapo watakuja, lakini je, wata exist? Wataweza kuendelea kutusaidia katika shughuli zetu? Bila ya utaalamu zero. Kwa hivyo mheshimiwa, sitaki niseme mingi kwa sababu mimi mwenyekiti wa baraza, wengine kocha, mkurugenzi nilikuwa na mambo mengine. Kwa hivyo najua mambo mengi kuhusu michezo, lakini unajua yule bwana akasema tunakimbia kwa sababu hatutaki confrontation. Ukienda huko, mimi niliapa, naambia wenzangu nimewacha mpira talaka tatu, lakini nilikuwa naandika kitabu cha mpira, nikasema nirudi nipunguze talaka moja, nibaki na mbili, hii moja nitaimaliza baadaye. Asante mheshimiwa.
Kwa jina naitwa Nasoro Mwinyi Mzale au Bwanga maarufu. Mimi nitazungumzia sana kwenye soka la vijana, na mara nyingi sana nimetizama katika mazungumzo yetu hakutuzungumzia sana kwenye soka la vijana. Hata sisi maana yake tulikotokea tulikuwa ni vijana, na kunyanyuka kwetu tumenyanyuka kwenye masoka yale ya vijana. Nafikiri mashahidi wapo na wanaelewa. Makosa ya Tanzania bara wanayajua wao wenyewe, ambayo sasa hivi wao wanajirekebisha kwa kutumia vijana. Imekuwa Kwa Zanzibar sasa hivi tuko nyuma zaidi kuliko bara, wakati Zanzibar ndio tuko mbele zaidi tulikuwa kuliko bara au kuliko sehemu yote Afrika Mashariki kwa soka la vijana. Sasa nafikiri sisi tunaangalia sana pale tulipoanguka, lakini hatutizami pale tulipojikwaa. Foundation yetu ndio muhimu chini. Nafikiri Mheshimiwa Waziri hilo lichukue na litizame sana. Hata ukitizama, mimi nimepita kwenye kozi za makocha mbalimbali, kuna makocha wenzangu wengi tu, au kuna makocha wakubwa wanifundisha kina kocha Gulamu, kocha Miradi, kocha Bushiri. Timu ya taifa, Abdul Maulid alizungumza, timu ya taifa ilikuwa na wachezaji karibu sita, sio sita, ilikuwa na wachezaji karibu 11. Timu ya taifa ya Tanzania wachezaji wanatoka Zanzibar karibu 11, kulikuwemo 11, kwa sababu inaonyesha ile ligi yetu ilikuwa ina ushindani na ilikuwa ni kubwa kiasi ambacho sasa hivi yote imedisappear, haipo. Yaani inaumiza sana, inauma sana. Mimi nasema hivi yani kwa uchungu kabisa, inauma kweli, kwa sababu ilikuwaje ikiwa timu ya taifa Tanzania inachaguliwa wachezaji 11 wanatoka Zanzibar? Kwa sababu kweli inaonyesha ligi yetu ilikuwa iko kwenye hali ya juu kabisa, lakini imetokana na foundation ya vijana chini. Ukisikia Small Simba zamani, maanake kuna Small Simba A, kuna B mpaka C, karibu tatu. Kwa hivyo wale wachezaji maanake wananyanyuka kwa stage, sio mchezaji unaenda kumchukua tu anacheza, anakwenda kwa stage. Na kiutaratibu sasa hivi mambo yamebadilika, maanake nchi inatakiwa iwe na system ya timu ya taifa ya kucheza, sio timu inacheza. Sasa hivi timu pengine ya taifa inacheza, unaona bora icheze klabu kuliko ile timu ya taifa, kwa sababu hawaelewani. Huwezi kutayarisha timu ya taifa kwa muda wa wiki moja alafu ukapeleka kwenye mashindano, unajiaibisha. Kwa nini hakuna muda wa kuchukua wa kufundisha? Kwa nini hatujui mashindano yanakuwa lini? Sisi tuanze kujitayarisha kutoka lini? Miezi ipo mingi ya kujitayarisha, ukafanya mashindano mengi tu. Timu ya taifa sasa hivi haijulikani inakaa wapi. Uwanja Amani mambo sio ya shirika, lakini timu ya taifa na tanga tanga haijui kakae wapi nini. Inakuwaje? Sisi tulikuwa tunakaa timu ya taifa uwanja Amani, hoteli ya Amani ndio timu ya taifa inapokaa, tena kila kitu kinafanyika hapo hapo na uwanja tunatumia. Leo unaweza kuambiwa timu kuna mechi ya timu gani sijui inacheza hapo, timu ya taifa ngojeni kwanza msicheze kwanza, acheni hawa wacheze. Yaani haina thamani timu ya taifa. Kwa hivyo lazima tutizame foundation yetu imeharibika chini sisi. Kwa hivyo Mheshimiwa Waziri, nafikiri inatakiwa wakati hata makocha wanapofanyiwa hizi coaching course, sijui kufanyiwa nani, hizi zote zinatakiwa kuwa kwenye system, mtu ajue hawa makocha wetu walosoma ukocha wako wapi, wangapi, wamepitia katika viwango gani. Hizi kuna timu za vijana kama sasa hivi kocha Bushiri unamkuta anafundisha timu za watoto, kule ndio kwenye foundation. Mambo yote yapo kule, tusitizame kwenye premier tu juu. Sasa hivi mchezaji anachukuliwa hajui katokea wapi, anaenda kucheza Premier, hana misingi ambayo ataifuata mle ya kujua mimi huyu mchezaji anacheza vipi. Sasa hata timu zetu za taifa sasa hivi zinatakiwa ziwe na mfumo wa kucheza. Ina maana ikiwa wewe una timu Zanzibar tunajijua, tulikuwa na juvenile, sijui sector league nini zote hizo, na zote sio kama hazipo, zipo, lakini ufuatiliaji haupo. Zipo. Sisemi uongo, mimi na mwanangu sisemi au kutaka kujisifu, na mwanangu mimi anacheza na sio kama anabahatisha, ni mtu ambaye hata kapata nafasi za kuchaguliwa kwenda kucheza nje, lakini nafasi zinafifilishwa hapa hapa, zinafifilishwa hapa hapa, hujulikani vipi, ataondoka lini. Tangu ana miaka 14 mpaka sasa hivi ana miaka karibu 18. Watu wanaenda na time, wanaenda na age. Hata akifika miaka 20 nani atakwambia mtaka? Lakini ziko nafasi Zanzibar zinatokea, wapo scout wanakuja, wanafanya hapa nani mazoezi, wanaonekana watu wanachaguliwa, lakini baadaye kimya. Nini kinaendelea? Tatizo nini? Tatizo Selekwekwe, tatizo vilabu, tatizo kitu gani? Watu ishatoka wamekuja na wanatizama. Hatuzungumzi kwa sababu mimi labda na mtoto, nazungumza kwa sababu ya wote. Lakini mimi mwanangu kakosa nafasi mara mwanzo na tiketi zimetuma, kakosa mara pili, na sasa hivi iko nyingine vile vile. Kulifanyika bonanza huku Kiwengwa, ilikuwa katika uwanja wa Cairo, na wamekuja makocha wengi tu kutoka Poland, wakawa na cheki kumbe vile vipaji, na wamewachagua, wamepata wawili, mtoto mmoja wa Nungwe na yule mwanangu wamemchagua. Lakini je, nini kinaendelea? Nani anajua? Mzee mimi nitajua, lakini Sapoti wale vijana, lakini hao vijana wanapata hizo nafasi zinafifilishwa, si sababu ya huyo tu, wengi wanapata. Amani pale ifanyika mashindano mengi tu, wamekuja kuchaguliwa vijana pale kimya, hakuna kinachoendelea. Vipi inakuwa? Hizi ni nafasi ambazo adimu sasa hivi bara wanazitumia sana. Sisi wetu sema fifilisha bara, hao wanaenda zao, hao hao wamechaguliwa. Hata mwanangu vile vile alichaguliwa timu ya taifa ya Tanzania under 20, yeye ana miaka 17 sasa hivi, lakini kachaguliwa under 20. Wamekwenda bara, lakini hakuna kinachofuatiliwa. Wamerudi tena hapa, walikuwa karibu wawili watatu, lakini imekwisha. Wale wameondoka, wako kwenye mechi, wanaenda kucheza, hawako, wamerudi, hakuna kinachoendelea, hakuna ufuatiliaji. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nakutuma haya kwa sababu kila ukitizama kwenye youth ndio kwenye kila kitu. Nafikiri tukikaa vizuri tukajipanga, tutakuwa na timu nzuri tu sisi sana tena kuliko nani bara. Bara wanatuiga sisi, hatusemi nini, lakini wanatuiga na wanajua makosa yao walioyafanya, kwa walikuwa hawana timu za vijana. Bara walikuwa wanacheza ligi moja kwa moja, ni ligi tu daraja 10 nini wanacheza moja kwa moja, lakini sisi tumeanza tangu chini, na ndio maana hata hiyo kipindi cha nyuma sisi ilikuwa hatusumbuki, kwa sababu tulikuwa tunajua nini tunachokifanya, na walimu wetu tunashukuru walikuwa wanafuatilia sana kiasi ambacho wanajua watu fulani wako vipi, sasa hivi wamefikia vipi, wanaendelea vipi. Lakini sasa hivi hakuna, hujui mchezaji unamsikia kacheza miaka miwili, mwaka tatu, basi hakuna kinachoendelea, na bado wadogo tu. Mimi nafikiri yako mengi ya kusema, lakini kwa sasa hivi.